Kuingilia majukumu ya serikali za kaunti. Katika ziara yake kaunti ya Kisii siku ya Jumapili, Odinga amedai kuwa rais amekuwa akidharau ugatuzi kwa kuzindua miradi iliyogatuliwa.
Tunataka waangalie Amerika.
Brian Mwai anatufungulia taarifa zetu.
Katika ziara yake kaunti ya Kisii, aliyekuwa waziri mkuu wa zamani na kiongozi wa Azimio Raila Odinga alimkashifu Rais William Ruto kwa kile anachodai ni kuingilia na kuzindua miradi iliyogatuliwa, huku akisisitiza kuwa mradi wa nyumba wa bei nafuu ni shughuli ya kaunti na siyo ya serikali kuu.
Iko serikali mara mbili, serikali ya juu Nairobi, na hapa chini iko serikali ya county ya gavana. Sawa sawa. Sasa hawa wenzetu hawajaelewa maana ya ugatuzi ni nini. Tunataka waangalie Amerika. Amerika ndio iko na mfumo kama hii yetu. Sasa Bwana Ruto asije hapa akafanya magavana yetu ati kama ni mapagazi yake, ati fanya hii, fanya hii. Tunatakikana pesa inatoka juu inakuja hapa chini kulingana na vile mamlaka imepewa huko chini. Kwa mfano, mambo ya kujenga manyumba kwa wananchi, affordable housing, ni kitu ambayo imegatuliwa. It's a devolved function. Leta pesa kutoka Nairobi, patie Simba Arati ajenge naye manyumba hapa. Mambo ya soko ni jukumu ya serikali ya county. Leta pesa kutoka juu, patia Simba ajenge masoko. Hapana, ati wewe unataka kujenga masoko au mpate ya aendeshe. Hapana.
Odinga pia alisema kuwa suala la mbolea ya bei nafuu ni mpango ambao rais anatumia kuwalaghai Wakenya, kwani mbolea hiyo ilikuwa ya msaada kutoka serikali ya Urusi.
Ikuja kusema tumeteremsha bei ya mbolea kutoka shilingi 6,000 kwa gunia, sasa imekuja 2,500. Hiyo mbolea wamepewa bure na serikali ya Urusi, wagawanye kwa wakulima bure. Alafu anakuja anauza kwa shilingi 2,500. Hiyo 2,500 naenda wapi? Nani wamepewa bure tani 34,000, wakaongeza mchanga ndani yake, imefika sasa 100,000. Alafu anakuja hapa anasema sasa mbolea nimerudisha bei chini. Nasikia hiyo? Si anakudanganya? Upuzi kabisa hiyo, sio?
Akizungumza kuhusu masuala ya uwiano, Kalonzo Musyoka amewataka Wakenya kupeana maoni yao kuhusu jinsi demokrasia ya nchi hii inaweza kukuzwa.
Unajua ndugu Raila niambia ni tuzungumze na hao wengine, na kesho tunarudia mazungumzo. Wale ambao wako na mawaidha juu ya vile tunaweza kuimarisha demokrasia yetu, tumeni memorandum ili tuzungumze kabisa.
Odinga alikuwa pamoja na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, magavana Gladys Wanga wa Homa Bay, Ochilo Ayacko wa Migori na gavana wa Kisii Simba Arati. Brian Amwai, Look Up TV.